Ambayo inamuhusisha Ashley Nassary, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea hapa nyumbani Tanzania, ambaye yeye ndio mbeba maono wa nguvu ya ibada katika kuinua madhabahu. Sasa ni zamu ya Shinyanga. Leo hii pale Shinyanga patawaka moto, ibada kubwa kabisa itakuwa inafanyika vyema, na huyu hapa sasa Ashley Nassary.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi hapa naitwa Ashley Nassary, ni mtumishi wa Mungu na mbeba maono wa huduma ya Nguvu ya Ibada. Ninayo habari njema kwa wewe mkazi wa Shinyanga kwamba Jumapili hii tarehe 9 kuanzia saa 8 mchana tutakuwa na ibada kubwa ya maombi na maombezi, lakini pia itakuwa ni ibada ya kusifu na kuabudu. Ibada hii inaitwa kuinua madhabahu, kuinua madhabahu. Kwa hiyo karibu sana kama wewe ni mkazi wa Shinyanga, karibu sana, usiache kufika katika ibada hii. Sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mtumishi wa Mungu kutoka Dar es Salaam anaitwa PM Prophet Elisha Mpande, pamoja na mtumishi wa Mungu Priska Kapiga, lakini pia tutakuwa na Dennis kutoka Mwanza na pamoja na mtumishi wa Mungu Pastor Benja atakuwepo. Na ibada hii itakuwa ni ibada kubwa, itakuwa ni ibada ambayo itabadilisha maisha yako, itakuwa ni ibada ya kihistoria kwenye maisha yako. Kwa hiyo karibu sana wewe mkazi wa Shinyanga, na Mungu akubariki sana.
Haya, huyo ni Ashley Nassary, wakazi wa Shinyanga, yuko hapo Shinyanga vizuri sana katika kuinua madhabahu. Ni mwimbaji ambaye anafanya vizuri sana katika kusifu na kuabudu. So katika kusifu na kuabudu basi kumeambatana na neno na watu wanakwenda kuhudumiwa kwa ukubwa wake vyema.